Tuambiane ukweli, hii maneno ya goons, wale wanaendesha sana sana ndio wale wako mstari wa mbele kupeana press conference. The truth of the matter ni kwamba Babu Owino na James Orengo walielekea Homa Bay kama wamejaza mabasi, wamejaza goons and hardcore criminals to go and terrorize the people of Homa Bay. Therefore, you cannot be the ones that are calling for a fair process, yet you are leading in moving around in truckloads of goons. Some of them were nabbed here. Walishikwa hapa chini tu Kisumu kwa gari, wamebeba mapanga, wamebeba visu, walikuwa wanaenda kufanyia nini katika kaunti ya Homa Bay? Kwa hivyo ningependa kuambia hao wa matapeli, wacheni kulia na nyinyi ndio mnaanzisha vita. Come to us with ideas, we will listen to you. If you go to the people and you are carrying pangas, you are carrying guns, you are walking around with criminals, you will be met by brutal force because citizens will not accept that kind of torture and the kind of things that you are doing to their business. Unapata mwingine anajiita wakili and the only contribution anaweza sema about affordable housing ni kwamba ati hatutaki affordable housing kwa sababu hakuna stairs ya kuku kupanda juu. What kind of stupidity is that? Na watu wanajiita wakili. Mwingine anasema Kalonzo anatuambia ati nikiingia ofisi I will remove SHA. You remove SHA then people serve is what? Yaani unashangaa na hii watu unashangaa. Eh? Na ndio maana tunawaambia the same way mnasema tarehe 10 mwezi wa 8 ati mnangoja kupiga kura. Wacha niwaambie, iko Wakenya mamilioni wanangoja hiyo siku ifike, wakimbie polling station asubuhi saa 12 warudishe William Ruto kazi.
Tulisimama na Uhuru tukamchagua 10 years. Sisi wengine tulianguka na wewe 2002. Sasa imefika wakati huu wewe unatufanyia sarakasi, unatufanyia vitina. Sisi tutakuombea Mungu, lakini sisi tutakuwa two term. Ni two term, si two term? Tuendelee ama tusiendelee? William Ruto, William Ruto, William Ruto. Jana waliambia ule mkabila, hatuwezi kuja mkutano yako kwa sababu wewe unahubiri ukabila. Pigieni watu ya Emurua Dikirr makofi. Mimi naambia watu wetu, huyo mkabila akija mikutano, the best thing you can do for yourself, wewe lala. Kama uko na mrembo, ongea na yeye, si ndio? Kama uko na mrembo, ongea na mrembo. Yes, huwezi kupoteza wakati kusikiza mkabila. Utasikiza mkabila? Jana alikuwa anatabiri kwamba atapigwa. Sisi tukaambia yeye, sisi jamii ya Wakenya, sisi hatupigangi mkabila, tunaombea yeye Mungu amuokoe, aongee lugha ya Wakenya kwa njia ambayo inafaa.
Nisikia wengine wakisema ati akiingia anatoa SHA. Sasa ukitoa SHA, watu watatibiwa namna gani? Lakini mimi nashukuru wakati tuliwaambia sasa kujeni na ajenda, iko mmoja alijitokeza na ajenda, anaitwa Ndindi Nyoro, akasema yako na ajenda na anasema SHA inafanya kazi mzuri, ni pesa haitoshi, sijui nitatoa pesa hapa niweke hapa, kumaanisha wao wote hata wakijaribu kutafuta mpango, ile mpango itawarudisha kwa William Samoei Ruto.